Kwa majina naitwa Dadi Hamis Dadi, ni trainer wa gym na swimming kama mnavyoona hapa nyuma. Hapa swimming kwa wale wateja ambao wanakuwa wanakuja analipia, vitu ambavyo anapaswa kuzingatia mteja anapokuja hapa swimming au eneo la kuogelea, azingatie kwanza mavazi, nguo maalum ama mavazi maalum ambazo hayashiki maji, na hizo nguo ni kama vile tu jezi ya swimming suit, kama ilivyo jezi hata bukta, ina maana nguo za mpira mpira. Lakini kingine, unapofika swimming, kama ni kwa mara ya kwanza unakuja kuogelea, unapaswa kuondosha uoga ili uweze kujifunza. Lakini kitu kingine cha msingi cha kuzingatia ni lazima uandae mwili, piga maji kabla hujaingia swimming, na baada kutoka swimming inabidi pia uoge, kwa sababu haya maji tunaweka dawa ambazo aidha zinaweza zikawa na side effect kwenye mwili wako, yani madhara aidha au athari tofauti kwenye mwili wako. Swimming ina faida tu mbalimbali, kwa maana kama unapata chakula, vyakula vinabeba kalori mbalimbali, hususan carbohydrate, vyakula vya wanga, lakini vile protini. Kwa maana ili uweze kujengeka kiafya pia inabidi uwe unashiriki mara kwa mara kwenye swimming, uwe unaogelea ili uweze kujengeka kiafya. Mteja anapokuja kulipia pesa ambayo anakuwa anailipia, kwa maana anaogelea siku nzima, lakini mwisho kabisa ni saa 12:30 jioni. Kwa maana saa 12:30 jioni tunaamini baada ya hapo kinachofuata ni giza, kwa maana inapunguza giza, linapunguza ule umakini wa kumwangalia mtu, na kama mimi ndio mwangalizi mkuu hapa, kwa maana nakuangalia hata kama mtu haji kujifunza, lakini tu anakuja na enjoy, kwa maana mimi nakuwa karibu naye kumwangalia. Naweza kateleza labda bahati mbaya au kashikwa na msuli ikiwa ndani ya maji, kitu ambacho kitakuwa kigumu sana kukuwezesha wewe kuogelea. Hili bwawa letu pia limegawanyika pande mbili kama tunavyoona. Kuna hii sehemu inaanza na step, ngazi hizi za kuingia majini. Ili eneo kubwa kuanzia kwenye step mpaka kule mwisho, hili ni eneo kwa ajili ya wale watu, tuseme watu kama wakubwa, yani ni wakubwa, watu wazima yani. Kwa maana sasa ni kama nilivyo mimi au mwenye kimo cha aina yangu, kwa maana hapa kina chake kidogo kimeenda, lakini ukisimama unaonekana mpaka kufika kule mwisho, kule ni kurefu zaidi, unabeba kama futi 6. Lakini sehemu ya pili pale ambapo kupo kama namba 7, sehemu ambayo iko designed kwa ajili ya watoto, imetengenezwa kwa ajili yao kwa sababu ni sehemu fupi. Na ile sehemu ambayo imebaki wazi pale kuna vitanda, ile ni sehemu ya kupumzikia, kwa maana mteja anapokuja ameogelea amechoka, anaenda pale anapumzika kidogo, baadaye anaingia tena, zoezi la kuogelea linaendelea.